Kwanza najua kwamba video ambayo imesambazwa ya kuhusiana na mivutano wakati wa matokeo ya kupiga kura za wajumbe na vitu kama hivyo ni video ambayo imesambazwa makusudi kwa lengo la kuniharibia. Wala usifikiri kama inasambazwa eti kwa lengo la kunisifia, lengo ni kuniharibia. Lakini kura za wajumbe ni kura ambazo ni kura za ndani, ni wana CCM kwa wana CCM. Ukiona mtu anatoa kitu cha ndani, anarekodi, anakitupa nje, lengo lake huyo sio mwana CCM, huyo lengo lake ni kutuharibia wale ambao tulikuwa tuko katika ule mchakato. Wana CCM kwa wana CCM, tukibishana, tukifanyana, tukabondana, tukapigana, tukiwa tuko ndani, tukitoka nje tunashikana mkono, tunaendelea kuitangaza chama chetu. Lakini mtu akirekodi akapeleka nje, lengo lake ni kutuharibia chama chetu na kuharibia sifa ya viongozi. That is, lakini ukweli ni kwamba kuhusiana na video ile ni kata ya Katubuka ambapo msimamizi wa kituo alikuwa anatangaza matokeo kwamba nimeshinda, lakini mimi sikuwa nimeridhika na ushindi ambao ile gap ambalo alikuwa anatangaza. Ndio maana unasikia anasema mimi si nimeshinda, tuhesabu upya, mimi si nimeshinda, tuhesabu upya. Lakini watu wametengeneza ni kama matokeo ya jumla, sasa ndio niko nayakataa. Lakini yale matokeo ni matokeo ambayo mimi nimeshinda, lakini nilikuwa nataka tukae tuhesabu upya. Na hayo mambo yameshakwisha. Sasa hivi wana CCM tuko katika shughuli ya kuhakikisha tunaendelea kukibrandi chama chetu, kwa sababu tuna kiongozi bora kabisa ambaye anatuongoza, mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan.